Nchini Tanzania kuna makabila zaidi ya 120 ambayo yanazungumza lugha tofauti na yenye tamaduni na desturi tofauti kiasi cha kufanana kwa baadhi ya mambo na kutofautiana. Wizara ya Afya kupitia sera yake ya kuimarisha afya chini ya mpango wa malengo ya milenia mpaka 2030 ni kuhakikisha vijana wanapata huduma za afya, hasa uzazi bora, kwani ndio taifa la kesho. Kwa mujibu wa shirika la elimu na sayansi ulimwenguni UNESCO, linaarifu kuwa msichana mmoja kati ya watano hupata mimba akiwa na umri wa miaka 17. Mimba na kujifungua ni kisababishi cha pili kikubwa cha vifo vya wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi 19 duniani kote. Vijana walio wengi wanakosa taarifa sahihi kuhusu jinsia na afya yao ya uzazi. Katika kuangazia hili ni kwa kiasi gani mila na desturi zinavyoweza kuathiri vijana kukosa elimu ya afya ya uzazi, nimezungumza na Jessica Mbombwe, kijana kutoka mkoani Iringa aliyeathiriwa na tatizo hili.
Kama kijana, mila na desturi imeniathiri kwa upande japo kwa kiasi fulani, kutokana na mila na desturi zetu ambazo zimekuwa zinashinikiza wa mtoto, hasa mtoto wa kike pale anapokuwa ameingia katika umri wa balehe, kuto kupata elimu ya kutoka kwa wazazi wake jinsi ya kujikinga na mimba za utotoni na kukatishwa masomo, kwa kweli imeathiri sana, kutokana na kwamba wazazi wengi wamekuwa wako wanaogopa kuwaambia watoto zao baada ya kufikia umri ule wanapokuwa wamefikia kuingia katika hali ya utu uzima, wamekuwa wakiwaza, je, nitamwambiaje mtoto wangu? Je, nitamwambia nini? Kitokea nimemwambia, labda naweza nikagombana naye, labda naweza nikawa ndo nimemtuma aende akafanye vitendo ambavyo vinakuwa sio sahihi, na baadaye akaacha masomo na akaingia katika ndoa za umri mdogo, akakatisha kila kitu ndoto zake.
Kwa upande wako imekuathiri vipi hali hiyo?
Kwa upande wangu mimi kwanza imeniathiri kidogo kutokana na kwamba, yani kutokana na kuto kupata hiyo elimu, nimekuwa ni mtu ambaye ilifikia muda ilibidi nikutane na changamoto za maisha hasa katika ukataji wa masomo. Pale pindi nilipomaliza kidato cha sita, kutokana na kutopata hiyo elimu, basi nilijikuta nikiingia katika ndoa ambayo haikuwa matarajio. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona imeniathiri. Ndio.
Nini wito wako kwa wazazi?
Wito wangu kwa wazazi, ambacho nachopenda kuwashauri ni kwamba pale pindi ya mtoto anapofikia katika umri wa kukua, kuingia katika utu uzima, basi wazazi wapende kuambia watoto yale ambayo wanabidi yafanye bila kuwaogopa, bila kuwa na kizuizi cha aina yoyote ile, kwa sababu ikitokea ukimwambia vile basi inaweza
Hivi nyumbani nakaa hapa nyumbani muda mfupi, pia narudi shule.
Kwa hiyo changamoto ni muda ambao unakuwa yani hautoshi kupata hiyo elimu. Muda ulikuwa ni mdogo.
Ni changamoto gani ambazo unahisi zilikupelekea wewe kama binti mwenye umri mdogo pia kupata ujauzito mapema?
Mimi kwangu mimi naona ni kukosa hiyo elimu ya uzazi. Kama labda kwa mfano ningekuwa nimeipata, ningekuwa najua jinsi ya kujikinga na hizi mimba za utotoni.
Kuhusiana na baba wa mtoto yuko wapi, au mwisho mliafikiana nini, au hamkuafikiana, ilikuwa kama ajali, ilikuwaje? Kama unaweza kutusimulia kidogo na unahisi ni sahihi pia.
Kuhusiana na baba wa mtoto yupo, na
Amwambie aje. Mwambie Majei aje.
yani huyu baba wa mtoto yupo nyumbani, anakaa na mama yake, kwa mama yake.
Mwambie aje.
Na mimi nilikaa nao kabla nilikuwa bado sijapata ujauzito, nilishawahi kukaa nao mpaka ujauzito nimepata, niko kwao. Nimekaa kwao kama miezi 6, ndo mama akaja kuniona huko kwao. Ndo akaja akaniambia kwamba yeye ataniacha nikae kule mpaka nitakapojifungua. Ndo nimekaa kwao mpaka nilipojifungua. Sasa kule tukawa hatuelewani na wale nilikuwa nakaa nao. Ndo hivyo.
Zungumza sasa na Watanzania, kuwaambia kile ambacho unatamani wakifanye kwako.
Natamani Watanzania wenzangu, kama mtaona hii makala imewagusa kivyovyote, mnaweza mkatusaidia mkatuchangia, labda niende hata chuo cha ufundi. Mungu atawabariki sana.
Wazazi wa vijana hawa hasa rika barubaru wamekuwa wakichangia ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi kwa watoto wao, kama ambavyo Mama Frida Bahati anaeleza.
Changamoto ambayo mimi imenipelekea labda watoto wangu kufika mahali ambapo wamepata hii changamoto ya kupata ujauzito, nafikiri ni kwa sababu ya kutokujua kwamba mtoto wangu amepevuka wakati gani, na kwa sababu ya umri au tabia ya mtu ilinipelekea kutokuambia vitu vigumu hivi wakati wakiwa bado wadogo, nikiona kama vile nitakuwa ndo nawaamshia hisia ya maamuzi magumu katikati ya wakiwa shuleni. Kumbe ni mimi kuchelewa. Laiti ningejua ningeanza mapema, lakini kwa sababu ya imani yangu ya dini ilinipelekea kuona nikianza mapema kuambia kuwapa tahadhari ya kwamba kujikinga, naona kama ninawaamsha waanze kufanya vitu viovu nje ya muda wa umri wao.
Okay. Wewe ni mwenyeji wa Iringa na nadhani pia kabila lako ni Mhehe kutokea eneo hili. Ni mila gani ambazo unahisi pia zinakataza katika kuzungumza na mabinti zetu au familia zetu kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi?
Kweli mimi ni Mhehe na ni mzawa kabisa wa Iringa, lakini si tu kwamba ni mila inakatalia, lakini hata ujasiri wa tabia ya mtu mwenyewe. Mimi ni kwangu binafsi ilinipelekea kwamba watoto katika umri mdogo kuanza kuwafundisha vitu vigumu hasa vya uzazi wa mpango, yani kwamba watu wasiwe, usihusiane, usifanye hiki, nilikuwa napelekea kuona kama namfundisha tabia ambayo binafsi ninamuonea kama kumtusi mtoto. Kumbe nimechelewa, right, ningekuwa nimejua ni kuanza mapema kumpa hiyo elimu. Na vinginevyo katikati ya mtoto kabla hajapevuka, kumbe shuleni ameshafundishwa mambo makubwa na penginepo ameshafundishwa vitu vigumu ambavyo vitakuwa nimfundishe mimi mzazi. Na mimi nikiona aibu, kwa nini niseme na mtoto wangu umri mdogo nikiwa najua vitu hivi havijui, kumbe anavijua hata kabla mimi sijamwambia. Kwa hiyo hiyo tabia ni ya mtu kuwa mzito kumpa mtoto taarifa hizo mapema.
Wewe kama mzazi, kwa kujutia huku, umejifunza kitu gani cha kuzungumza na familia yako kwa hao ambao wamesalia? Naamini una mabinti wengine wadogo ambao wanaendelea.
Ninasikitika sana na tu sio kujuta, yani hata nina msiba wa muda ambao umenipelekea kuwaza sana kwamba kuchelewa kuambia watoto wangu wameingia kwenye hatari ya kujua mambo haya ya makubwa nje ya umri wao.
Na waliosalia ninawaambia hakika katikati ya mtoto hata akiwa darasa la 4, vile mtoto anaanza kuchangamka kujifunza vitu vingine, ni vizuri sana kuanza kuambia tu, kwa sababu hata hali ya utandawazi imewafundisha watoto wetu kabla sisi wazazi hatujainuka kuambia kitu. Kwa hivyo kwa kweli binafsi najuta sana kuwapa watoto wangu changamoto katika umri mdogo, kumbe ilipelekea awe ana elimu hata sasa katikati ya utulivu mkubwa. Mimi binafsi natamani na ninapenda tu mwanangu, kwa sababu Mungu amemponya, arudi shule kwa hali yoyote, popote arudi shule ili apate haki zake za msingi. Sipendi kuona akifadhaika, akijiinamia kama ambavyo mimi naingia kujuta na yajute, sipendi.
Kwa wale ambao wanakutazama au watakaoisikia, kuisoma, kuiona makala hii, wanaweza kuwasiliana nawe kupitia namba gani? Au mchango kupata elimu ya afya ya uzazi kupitia nani?
Kwangu mimi elimu ya uzazi wa mpango, elimu ya afya ya uzazi nilipata kupitia mzazi wangu.
Elimu ya afya ya uzazi. Yes.
Mzazi wangu mimi aliniambia elimu mapema, pia hata mashuleni nilipokuwa nasoma, kuna baadhi ya watu walikuwa wanapita kutupatia hizo elimu. Of course.
Lakini ulishawahi kushuhudia vijana ambao hawajapata elimu ya afya ya uzazi na wamekuwa na changamoto kwa sababu ya mila na desturi?
Of course kuna baadhi ya vijana niliona hawajapata elimu hizo, hakuna waliopata labda washauri kuwaelekeza kuhusu hizo elimu na walipitia changamoto nyingi.
Ukipewa nafasi ya kuishauri serikali kutoa elimu ya afya ya uzazi au hata wazazi, nini ambacho wewe utawashauri?
Kwangu mimi ningependa kuwashauri serikali, kwa mfano, maana tunajua shule nyingi mfano za sekondari kuna vijana wengi. Kwa hiyo wangekuwa wanaongeza juhudi zaidi kuwatuma wale waelimishaji kuhusu elimu za uzazi kuongea na vijana. Maana kuna baadhi ya wazazi hata ukawapa elimu ukamwambia ongea na kijana bado atakuwa na ile wasiwasi. Kwa hiyo ni bora zaidi wangeongeza juhudi zaidi kwa kukaa na vijana hivyo, au ni vile unakutana na kikundi cha vijana wanaweka mikutano labda kuongea na vijana kuhusu elimu za wazazi, pengine zitaweza kusaidia.
Ulishawahi kuwashuhudia waelimisha rika katika mitaa yako, labda wakipita na kuzungumza na vijana kutoa elimu ya afya ya uzazi?
Ya, mara nyingi of course nimeshuhudia wanapita kuelekeza kuhusu elimu ya uzazi. Hata mara nyingi nilipokuwa nikienda mfano hospitali nakutana na watu kama hao, kabla ya kuhudumiwa unapewa kwanza elimu ya uzazi.
Nafasi yako kama kijana kuzungumza na mzazi ambaye yeye ndo mtu wa kwanza ambaye kijana anaweza akamwamini. Ukiambiwa umshauri ili kupatikana kwa elimu ya afya ya uzazi, utamshauri nini mzazi ambaye anazingatia mila na desturi?
Kwangu mimi ningependa kumshauri kwamba ni bora zaidi angekuwa anampa mtoto au kijana taarifa, yani anampatia elimu mapema kwamba ukifanya kitu fulani na kitu fulani kinakuletea matokeo fulani, kuliko kukaa kimya. Inakuwa sio vizuri kabisa. Kama kweli unampenda kijana wako na kama kweli unatamani kijana wako afikie sehemu fulani, ni bora kumpa elimu mapema ili kumkinga zaidi kuliko kukaa kimya.
Licha ya vituo vya afya kutoa elimu juu ya masuala ya afya ya uzazi, bado watu wa huduma wanahitaji kuhakikisha kwamba vijana wanapata maarifa na huduma wanazozihitaji ili kufanya uamuzi unaofaa na kujilinda wao wenyewe na wengine dhidi ya madhara ya ngono, ikiwa ni pamoja na kupata maambukizi ya ngono kama vile STI, VVU na mimba zisizotarajiwa, bila kusahau uzazi wa mpango. Mitandao ya kijamii huenda ikawa ni sababu kubwa ya mabadiliko ya mila na desturi, kama ambavyo Robert Mpangwa, mzazi wa kiume, akieleza athari zake.
Watoto wa kike hawa, utandawazi umekuwa mwingi sana. Kwa hiyo mtoto wa kike anapo kwanza muda ule kukaa na mzazi, amwita mwanangu, hebu njoo baba, mimi nataka niende hivi, nataka, visababu vinakuwa vingi. Halafu muda mwingi hasikilizi wazazi. Yeye ni akikaa na hizi simu zilizokuja hizi za kisasa hizi, ni kuchati mtu wa Tabora, mtu wa Singida, mtu yani akiwa mtu yuko Kenya, yeye anachati naye, hamjui na hawajawahi kuonana, lakini wanachati naye. Inafika mahali mtu anasema asilimia kubwa tofauti na zamani. Sasa hivi watu kuna baadhi wameoana kwa kupitia mtandao, wanakutana tu Dar es Salaam tayari. Mimi huyu nilimpenda, tulikutana kwenye WhatsApp. Mimi huyu hakuchunguza tabia zake, hajawahi kumuona, uko wao ukoje, wana taratibu gani? Yani kakurupuka moja kwa moja kwenye mtandao, wamekutana kwenye mtandao, wanachat. Yani hivyo. Kwa hiyo unakuta watoto hata pia wanapokuja kuzaliwa, yani mtoto wa nyoka ni nyoka tu, kwa sababu anakuwa yuko nje yeye, kwa sababu baba yake na mama yake hawajawahi kukaa kuzungumza au kukaa na wazazi na watoto kuyajenga, kwa sababu anaposimulia kwanza, baba yenu huyu nilikutana naye kwenye mtandao mpaka mkazaliwa nyinyi, tayari unawaharibu, unawapandikiza vitu ambavyo mbona baba mama na baba walikutana kwenye mtandao. Kwa hiyo na mimi mtandao huu nitafanya hivi, nitamcheki labda kijana labda yuko labda Marekani kule, na mimi atanipata, na mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo wanahangaika kwa masuala ambayo ya mitandao kuliko kukaa na wazazi ili kujifunza maadili mazuri ambayo ya kumfanya yule mtu aje aonje matunda kwamba baba alikuwa hivi, mama alikuwa hivi. Baba alitufundisha tusiwe watu wa hivi, alitufundisha tukae katika maadili mema ili tumjue Mungu, labda tufikiri mambo ambayo yatatuletea faida baadaye.
Katika kufanikisha hili, serikali imejitahidi kuandaa waelimisha rika kutoka maeneo mbalimbali wanaosaidia kuhakikisha vijana wanapata elimu ya afya ya uzazi. Lakini bado kumekuwa na ugumu katika utolewaji wa elimu, kwa mujibu wa mwelimisha rika Pelida Kaliga.
Changamoto zipo kwa sababu unakutana na mwingine, binti mwingine, unampa elimu lakini bado haipokei ile elimu unayompa kwa sababu ya mila ambazo ameambiwa na wazazi au na wale walezi wanaomlea. Kwa mfano, Ukimpa elimu kwamba wewe ni binti, inatakiwa ujilinde kwa ajili ya afya yako kuhusu uzazi wa mpango. Umeona, usizae ukiwa na umri mdogo. Kuna
Kwa sababu hakuamini wewe sana. Chochote wewe unaweza kumwambia hii hapana, lakini marafiki wamesema ndio, yeye atachukua ndio, hapana hataichukua. Kwa hivyo.
Tuna elimu ya afya ya uzazi.